Makada sita wa Chama cha Mapinduzi CCM wamejitokeza katika ofisi za makao makuu za chama hicho julikanao kama White House kuchukua fomu za kuwania nafasi ya urais kupitia chama hicho. Miongoni mwa waliojitokeza ni pamoja na Edward Lowassa, Fredrick Sumaye, mwanafunzi wa chuo cha Mzumbe Morogoro Amos Siyatemi, waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Magufuli, Balozi Ali Karume na makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal. Baadhi ya wagombea wamezungumzia machache baada ya kuchukua fomu hizo.
Nikawa rais na mwenyekiti wa chama chetu, nitashughulikia matatizo yenu kwa ukamilifu sana, maana nayafahamu. Kama ulikuwa unavyosema, bila CCM madhubuti nchi itayumba. Akisema jambo anasema mpaka mwisho. Kwa hiyo anayejiambia anahitaji na yangu anitaje kwa hoja. Nachoka utaratibu wa siasa.
Mara baada ya kusoma haya yaliyomo humu ndani, kanuni zake, masharti yake na mengine yote, tutatafuta muda mwafaka wa kuweza kuzungumza na ninyi, na muda ule utakuwa ni mrefu wa kutosha. Ninajua mnaweza mkauliza swali kwamba wewe kipaumbele chako ni nini? Kipaumbele changu ni ilani ya uchaguzi. Tumekuwa tukitekeleza ilani ya uchaguzi, na ilani ya uchaguzi itakayokuja ndio.
Yako maovu mengi sana nchi hii ambayo sasa hivi yanatishia usalama: rushwa, ufisadi.
Tukijenga uchumi imara, tutaweza kufikia wakati hata tukinunua vitu nchi za nje, hawatotuuzia, hawatulazimika kusema tulipeni dola, euro, yen, Swiss franc, pound, tulipeni hizo pesa, hizo ndo pesa hizi zenu za madafu. Pesa zetu zimekuwa za madafu kwa sababu bado tumejikita kwenye minazi. Lakini tukijenga uchumi wa kisasa, tukafika wakati, kwa mfano, tukashughulikia mambo ya kilimo, tena kilimo cha kisasa, uchumi wetu unakuwa mkubwa.